Akifungua kongamano la majadiliano ya mipango ya maendeleo endelevu katika hoteli ya Madinatul Bahari Mbweni, Waziri Jamal amesema hatua mbalimbali zinachukuliwa katika kupanga mipango hiyo, ikiwemo kushirikiana na taasisi za serikali, sekta binafsi na taasisi za kiraia ili kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa.
Kubwa ni kuona namna gani sasa tunawaleta wadau wote pamoja katika kujadili swala la Sustainable Development Goals Agenda, yani maendeleo endelevu ambayo dunia imejiwekea. Mwaka 2015 ilijiwekea malengo 17 au maeneo 17 ambayo ikifikapo mwaka 2030 basi dunia nzima tuweze kuyafikia. Kwa hiyo.
Mwakilishi kutoka shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Rukia Wadud, amesema shirika hilo linaendelea kushirikiana na serikali na wadau wote katika kutimiza malengo endelevu ya dunia pamoja na dira ya maendeleo ya 2050 katika kupanga mikakati ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini nchini.
UNDP itaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wote katika kutimiza malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050, pamoja na mikakati ya kukuza uchumi na kupunguza umasikini ikiwemo Zanzibar Medium Term Development Strategy.
Akiwasilisha mada kuhusu uratibu, ufuatiliaji na utekelezaji wa mikakati ya ndani, kikanda na kidunia, afisa kutoka Tume ya Mipango Zanzibar Jamila Abasi amesema mpango wa maendeleo uliopita ulikuwa una lengo la kukuza masuala ya maendeleo ikiwemo ushindani wa kibiashara pamoja na uimarishaji wa hali ya maisha nchini. Washiriki wa kongamano hilo wamesema kufanyika kwa kongamano hilo kutasaidia serikali na sekta binafsi katika kuleta mabadiliko ya maendeleo nchini na kupanga mipango yake kwa uhakika. Nikiripoti ni Asma Naib wa ZBC.